Watu 70 wamejeruhiwa baada ya treni ya abiria namba Y14 iliyokuwa ikitoka Kigoma kuelekea mikoa ya Tabora, Dodoma, Morogoro na Pwani na Dar es Salaam kupata ajali kati ya stesheni ya Kazuramimba na Uvinza majira ya saa 7:30 usiku wa kuamkia leo Agosti 28. Taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Jamila Mbarouk amesema ajali hiyo imetokea baada ya mabehewa sita ya treni kuacha njia na kupelekea majeruhi 70, wanawake 26 na wanaume 44. Treni ilikuwa na jumla ya abiria 571 wakisafiri kutoka Kigoma kuelekea mikoa ya Tabora, Dodoma, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na kitengo cha afya cha mkoa wa Kigoma wamefanikiwa kuwapeleka majeruhi katika hospitali ya wilaya ya Uvinza kwa ajili ya matibabu, huku hali za afya za abiria zikiendelea kuimarika. Majeruhi 57 tayari wameruhusiwa, 8 wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Uvinza na watano wamehamishiwa katika hospitali ya Maweni kwa ajili ya matibabu zaidi. Jina langu ni Shununa Haji, endelea kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii Instagram, X na Facebook, tunapatikana kama Daily News Digital.